Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kampuni 13 kutoka nchini China zilionyesha nia kwa vitendo ya kuwekeza mkoani Pwani katika eneo la viwanda la Kilua Free Process Zone wilayani Kibaha. Wameiomba serikali kuhakikisha inawapatia haraka maeneo ya uwekezaji kama Rais John Magufuli anavyosisitiza kila wakati ili waanze kazi zao mara moja. Mhandisi mkuu wa ujenzi wa viwanda kutoka kampuni ya Sinoma East Africa Company Limited Lu amesema katika uwekezaji wao huo unatarajiwa kugharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 167 kwa awamu ya kwanza, na makampuni hayo yatajenga viwanda tofauti vya kuzalisha bidhaa mbalimbali.
Looking for good to the investor and the Kibaha area. Up to now, Sinoma already found 10 projects, 10 industrial plants wanted to be invested here. And still there have more Chinese company is watching what was our process. And the 10 industry plant is including the steel production and the plastic and the steel manufacture and the battery and the even the for the we provide the tax holding warehouse for export the products to the other countries. And for the future, even we can invite more Chinese company by the province area.
Mkurugenzi wa eneo la viwanda la Kilua Free Process Zone wilayani Kibaha, Mohamed Kilua, amesema ni vyema serikali wasaidie haraka wanapohitaji eneo la ardhi wapewe mara moja, ili wawekezaji hao 13 na wengine wengi wanaotarajia kuja kuwekeza waweze kufanya mambo yao.
Ninachotaka kuzungumza katika ya msingi kabisa yaliyokuwepo ni namna ya kufanya ili tuweze kuingia uchumi wa kati. Nadhani tumepewa 2 weeks, itakuwa tayari uwekezaji utakuwa unaanza katika eneo la Kilua Free Processing Zone. Hiyo itakuwa mwanzo tu, lakini tuna viwanda vingi sana, tuna wenzetu wengi sana ambao tayari wanataka kuja kuwekeza nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo cha msingi sisi, mimi, nyie na wengine, hebu tuunge mkono kwa kila kitu, nchi yetu isonge mbele. Rais wetu yani asijisikie unyonge wakati na watu wake ambao tunaweza tukahangaika huku na huku tukaweza kukamilisha hii azima yake ya uwekezaji, azima ya viwanda.
Awali mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesema mkoa umefarijika kupata wawekezaji hao kwani ardhi ipo, huku mkurugenzi mtendaji wa TIC Godfrey Mwambe akiwahakikishia kuwapa maeneo wawekezaji hao kwa kuwasimamia vibali vyote vinavyohitajika kisheria.
Kwa hiyo wamepewa taratibu zote ambazo zinatakiwa kufuatwa katika uwekezaji hapa nchini, mambo yote kabisa. Na bahati njema pia tulikuwa na mwakilishi wa Wizara ya Ardhi, kwa sababu huwezi ukajenga viwanda hivi hewani, lazima ujenge kwenye ardhi, namna pia ya upatikanaji wa ardhi. Lakini pia tulikuwa na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama kuwathibitishia kwamba mkoa wetu ni mkoa salama, nchi yetu ni nchi salama, na serikali yetu ya awamu ya tano sasa hivi inajenga viwanda ili kuifikisha nchi katika uchumi wa kati kupitia viwanda. Kwa hiyo tumeongea mengi mengi sana. Sasa tulikuwa pia na mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha na wataalamu wake ili kunadi maeneo mbalimbali ambayo yanafaa kwa ajili ya uwekezaji katika mkoa wetu. Kwa hiyo tumewathibitishia kwa sababu wao wako tayari hata kesho. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na TIC na wenzetu wa Wizara ya Ardhi, kwa hiyo tumeambiwa watupe kipindi cha wiki moja mpaka mbili ili masuala haya yote ya upatikanaji wa ardhi katika mkoa wetu wa Pwani yaweze kuwa resolved.
Tumewahakikishia sisi kama kituo cha uwekezaji, kazi yetu kubwa sisi ni kuwatafuta wawekezaji, lakini pia ni kuwafanikisha. Lakini kwa kesi hii tunamshukuru sana Bwana Mohamed Kilua na kampuni yake ya Kilua Free Processing Zone ambaye yeye ametusaidia kuwatafuta. Sasa kazi yetu sisi ni kuwafanikisha. Kwa hiyo tumewahakikishia kwamba utaratibu wote wa uwekezaji sisi TIC tutausimamia, na kama kutakuwa na vibali na idhini zozote ambazo zinahitajika kisheria, sisi TIC tunazitoa kupitia huduma yetu ya mahali pa pamoja, One Stop Facilitation Services Center, na kuhakikisha kwamba uwekezaji unazidi kuwa mwingi zaidi.